الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado tumo katika mfululizo wa mazungumzo yetu, tukiwa katika msimu huu, msimu wa kiibada, msimu ambao tunakumbushwa matukio muhimu sana katika historia sio ya Muislamu tu, lakini historia ya mwanadamu. Tumo katika kipindi ambacho tuna haja ya kuzungumza na hisia za mwanadamu kama ambavyo tunazungumza na akili yake. Mwanadamu sio akili peke yake, sio mantiki peke yake. Mwanadamu yoyote yule anahitajia kipindi cha kutibua hisia zake, kutibua huruma yake. Mwanadamu anapotumia mantiki peke yake, akili peke yake, bila hisia, huwa ni mnyama hatari sana, kwa sababu huweza kuitumia akili kuharibu. Kwa hivyo upande wa huruma, upole, hisia kwa mwanadamu ni upande muhimu sana katika kipindi hiki cha majonzi na machozi na kutaja mambo ya huzuni. Ni kipindi cha kutibua hisia za mwanadamu ili kurejesha utu wake na ubinadamu wake. Haitoshi kuwa ni muumini mzuri ikiwa hisia zako zimekufa, ikiwa huwezi kutoa machozi, ikiwa huwezi kupatwa na huruma. Mwanadamu ikiwa atapitiwa na vipindi vya furaha tu bila kupitiwa na vipindi vya huzuni, mwanadamu huyu huwa sugu, anaweza akaona ukatili wowote ule usimtikise. Na ndio maana mara nyingi tunasema kwamba nyingi katika filamu zetu zinazofundisha ukatili, mabavu, mauaji hazimjengi mwanadamu. Na pale mtazamaji anaposherehekea mauaji, akashangilia mauaji, hajui kwamba ile akili yake iliyokuwa nyuma, subconscious mind, al-aql allawai, inapokea tukio lile, inalihifadhi na kumwathiri yeye katika silika zake. Kipindi hiki ni kipindi cha kuchochea ule upande wa kihisia, uhai wa utu wako, ubinadamu wako, huruma yako, upole wako. Na kama uliwahi kupitiwa na matatizo magumu yakakutoa machozi, yakakuumiza, yakakufanya usilale, usipate usingizi, basi kila unapomkumbuka Imam Hussein utamuelewa zaidi, kwa sababu yale yaliyokukumba yamekupa maana ya matatizo kivitendo. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu sana, wazazi wachukue watoto wawalete katika misikiti, wafahamu kwamba tunakwenda msikitini kwa ajili ya Idi, kwa ajili ya Maulidi, kwa ajili ya sherehe, lakini tunakwenda vile vile kwenda kutibua hisia zetu za huruma, upole, machozi na vingine. Mwanadamu alipokosa upande huu, ndipo ilipokuwa kurusha bomu akaua mamilioni ya watu kwa wakati mmoja, ilikuwa kwake jambo la kawaida. Ndipo ilipokuwa kubaka na kuua wakati huo huo kwake ni jambo la kawaida. Ulipokuwa mwanadamu ni kwa sababu upande wako huu wa hisia, wa huruma, wa upole, wa sympathy, wa atifa ni muhimu sana. Na madrasa ya Karbala, katika mafunzo yanayotolewa ndani ya madrasa ya Karbala ni kutibua hiyo hisia hiyo kwa mtu. Aone watoto waliouawa, wakina mama waliofanywa, binadamu walionyongeshwa, na limguse lile ili ubinadamu wake urudi katika mahala ambapo Mungu amekusudia. Tunaendelea kama tulivyoahidi na maudhui yetu kuhusu uadilifu kwa miwani ya Karbala. Na katika darsa iliyopita tumeona kwamba kuna uhusiano baina ya neno mizani na uadilifu kwa mujibu wa aya za Qur'ani, ikiwemo aya tunayoitanguliza katika mazungumzo yetu, wa anzala ma'ahum alkitaba wal mizan. Baadhi ya ulama wamesema hii almizana ni atfu bayani ya alkitabu, maana ni hicho hicho. Kwa hiyo makusudio ya kitabu ni mizani. Ametushushia kitabu na kitabu chenyewe ndio mizani, kwamba kinapima, kina balance mambo. Na tukasema mizani kazi yake ni kufanya uadilifu, ndio maana kuna mizani. Tukasema kuna mizani ya kimaana ambayo ni mizani muhimu zaidi, inapima vitu ambavyo havionekani, na ndio maana siku ya Kiyama amali zetu zote zitawekwa kwenye mizani. Ukiwa huna uzani wowote, huna amali yoyote njema, Mungu anasema fala nuqimu lahu wazna, hatakuwa na uzani huyo. Lakini yule ambaye thaqulat mawazinu, na kinachopimwa ni amali, sio sukari wala mchele, bali ni amali. Na yule ambaye khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ni amali inapimwa. Na ni kwa sababu Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa mizani, anatutaka tutekeleze mizani katika maisha yetu ya kila siku. Haya tuliyazungumza kwa kirefu katika darasa yetu iliyopita, japokuwa tunakiri kwamba ni mlango mpana, ni mji mkubwa tena wenye vichochoro vingi kuzungumza suala zima la mizani, kwa sababu hata akili ya mwanadamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni mizani, mizani ya kutambua haki na batil, ni kipimo alichopewa na Mungu ili aweze kubainisha baina ya haki na batil. Kwa hivyo leo tunazungumza kuhusu uhusiano wa al-adlu wal-haq, uadilifu na haki. Na bila shaka lengo la uadilifu ni kutenda haki baina ya wanadamu. Uadilifu lengo lake ni kufanya haki, sio kufanya batili. Kwa hivyo kuna uhusiano mkubwa baina ya haki na uadilifu. Na haki ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa al-adlu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Huwa al-haqu, Mwenyezi Mungu ni haki.
Yeye jina lake ni Haki, na kaumba mbingu na ardhi kwa haki, na anatutaka sisi tuifanye haki, kwa sababu ndipo ambapo uadilifu utapatikana. Kwa hivyo unapofanya haki unakuwa umetenda uadilifu. Na risala ya mitume wote lengo lake ni kufanya haki, kwa aya nyingine za Qur'an, ili uadilifu upatikane. Na uadilifu ndio lengo la juu kabisa, liyaquma an-nasu bil qist, na ndio lengo la kila anayebeba risala. Mimi na wewe tunaifikisha jambo la Mungu, lengo ni kuisimamisha haki ili uadilifu upatikane. Ndio maana maimamu akiwemo al-Imamu Hussein alitoka kupambana ili adili isimame, ili kuisimamisha haki. Na ndio maana tunaambiwa katika riwaya nyingi za Waislamu wote kwa ujumla kwamba katika akhiru zamani atakuja al-Imamu sahibu al-asri wa zaman, al-Imamu al-Mahdi, ili afanye nini? Liyamla al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra, ili aijaze ardhi uadilifu baada ya kujaa dhulma na ujeuri. Na hiyo ndio risala pia ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo haki ni kwa ajili ya kufanya uadilifu, kuleta uadilifu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uadilifu msingi wake ni haki. Penye haki kuna uadilifu. Ikiwa hakuna haki hakuna uadilifu. Lakini tatizo kwamba haki ni ipi? Katika ulimwengu tunaoishi haki zimeainishwa vile vile. Ukisoma katiba za ulimwengu wote kwa ujumla zinaonyesha haki za watu. Nchi zote zilizojengwa kwamba ni nchi, kuna haki zinatajwa, haki za raia na haki za viongozi, haki za wananchi. Alafu kuna haki za kimataifa zilizoainishwa zinazotuhusu sisi sote walimwengu. Kwa hiyo mwaka 1948 palitolewa tangazo la kimataifa la haki za binadamu. Ukienda kutizama kwenye mitandao hata kwa Kiswahili unaweza kusoma ilani ya Umoja wa Mataifa ya haki za mwanadamu mwaka 1948. Pameainishwa haki kwa mwanadamu ana haki hii na hii na hii na hii. Kila mwanadamu ana haki hii na hii na hii. Orodha ndefu ya zile haki. Swali dogo tu ni kwamba zimetoka wapi? Tumezipataje? Ni nani kaziweka? Na hasa ukizingatia kwamba hawa waliotangaziwa haki za kimataifa wana dini mbalimbali, wana utamaduni mbalimbali, wana ustaarabu mbalimbali, wana mila na desturi mbalimbali. Taban kuna yale mambo ambayo ni common ya kukubaliana watu wote. Haki ya uhai ya kuishi ni katika haki namba moja iliyotajwa. Ni jambo halina tofauti baina ya wanadamu, sio? Kwamba ni haki ya msingi ya mwanadamu ya kuishi, uhai. Hauruhusiwi kumpotezea mtu uhai wake, maisha yake. Hii ni haki ya msingi kabisa. Kwa hivyo kuna ilani hiyo, lakini dunia kila siku inatutangazia haki mbalimbali, tena za watu mbalimbali. Kwa lugha sasa hivi haki za makundi mbalimbali. Utasikia haki za mtoto, haki za mwanamke, haki za wakimbizi, haki za wazee, kuna haki za minority, watu wachache katika nchi ile au jamii ile. Kwa mfano ni dola ya Kiislamu lakini kuna Wakristo wachache, kuna Mayahudi wachache, au ni dola ya Wamasuni kuna Mashia wachache, au ni dola ya Mabudha lakini kuna Waislamu wachache. Haki zao zitalindwaje wale minority? Haki za wafanyakazi, haki za kuchagua imani na itikadi, mpaka kufikia haki za kisiasa, haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Kila mmoja ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa.
Kwa hiyo haki zinatajwa kila siku, lakini swali dogo ni kwamba msingi wake ni nini, zimetoka wapi? Na bila shaka panapokuwa na serikali yoyote ile, serikali ile wananchi wakaamini kwamba wana haki ya kulindwa, yani ule usalama, wana haki mathalan ya kupewa elimu, wana haki ya kupata afya, wana haki hizo zote. Nachotaka tukielewa hapa ni kwamba wakati huo huo kuna wajibu. Ni vigumu sana kuizungumzia haki pasina wajibu, na kuweka mizani ndio kutoka kwa uadilifu, sio kuweka mizani baina ya haki na wajibu, ndipo uadilifu unapatikana, kwa sababu uadilifu lazima ukusanye sehemu ya uadilifu ni usawa, sio kila uadilifu ni usawa. Lazima uadilifu uwe na insaf. Tumetaja insaf, maana yake ni kutokupendelea, kutokupendelea, sio? Lazima uadilifu uhusishe dhana ya mizani, na mizani ni kugawa vile vile kitu pande mbili, kubalance. Sasa haki ambayo haipimwi na wajibu haina uadilifu. Ndio yale tulidokeza hapa tukasema, jamii ambayo inatarajia kupewa tu lakini haitaki kutoa, jamii ile haiwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima tuwe na mizani baina ya haki na wajibu. Unapotarajia kupata haki, fikiria vile vile wajibu wako ni upi. Kwa hivyo wakati ambapo mwananchi na raia wa nchi fulani anaamini kwamba lazima dola imlinde, impe huduma za kijamii kama vile za elimu, afya na huduma nyingine, ni lazima ajue kwamba ana wajibu na yeye. Kwa mfano, wajibu wa kutoa kodi, kwa sababu nimesema mara nyingi kwamba unapozungumza kuhusu nchi yako, maana yake ni nini? Yaani nchi ni kitu cha kidhahania. Nchi ni kitu cha kidhahania kweli, kuna ardhi na ina mipaka yake, sio? Ni sawa, lakini nchi ni ardhi peke yake? Sio ardhi peke yake. Nchi ni mamlaka, nchi ni raia waliokuwepo, sio? Mamlaka si kitu unachoweza kukishika. Unapozungumza utaifa, utaifa ni kitu cha kidhahania, sio? Taifa langu, utaifa, kuipenda nchi yako, haya ukaibusu ardhi, lakini maana yake ni nini? Ni wewe kupigania raia wenzako, kupigania utamaduni wako, kupigania haki zako, kupigania mamlaka iliyokuwepo. Nataka tuelewane vizuri katika haki na wajibu, kwa sababu tunataka tuelewe kwamba wenzetu tunaachania wapi, mafraku at-tariq ni wapi, njia panda ni ipi? Kwa sababu swali dogo ni kwamba hizi haki zimetoka wapi, wajibu huu unatoka wapi, kwa nani, binadamu kutengeneza vipi? Sasa kuna wataalamu watatu wa kimagharibi, wawili ni Waingereza, mmoja ni Mfaransa. Wana mchango mkubwa sana katika mfumo huo wa haki na wajibu unaotawala sasa hivi duniani. Huu mfumo wa haki na wajibu unaotawala sasa hivi duniani, kuna wataalamu wa falsafa watatu wa kimagharibi wana mchango mkubwa. Mmoja anaitwa John Locke, mwingine anaitwa Thomas Hobbes, hawa ni Waingereza. Alafu kuna Mfaransa anaitwa Jean Jacques Rousseau. Hawa kitaalamu wanaitwa ni wanafalsafa wa makubaliano ya kijamii, wanasema Kiarabu al-aqlul ijtimai. Ukitafuta wanafalsafa wanaoamini kuhusu kongamano la kijamii, makubaliano ya kijamii, wanasema social contract, ni hawa watatu. Wao wanaamini vipi? Wanaamini kwamba panapokuwa na nchi au mji una utawala, kuna makubaliano, hata kama hayajaandikwa, makubaliano baina ya mtawala na watawaliwa. Yaani sisi kama raia tuna mkataba na serikali. Mkataba wenyewe ni kwamba kuna mambo lazima mtufanyie na kuna mambo lazima sisi tuyafanye. Social contract sio, yani haijaandikwa, lakini ipo. Yale ambayo lazima tufanyiwe ni haki yetu, na yale ambayo tunatakiwa tuyafanye na sisi ni wajibu wetu. Kwa hiyo wanaamini kuhusu hilo. Kwa hiyo wanaitwa wanafalsafa wa social contract, wa al-aqd ijtimai. Sasa wamegawanya haki katika makundi mawili. Wanasema kuna haki za kimaumbile. Haki hizi wanasema hivi, mwanadamu hapewi na mwanadamu mwenzake, bali mwanadamu amezaliwa nazo. Wanasema natural rights ni haki za kimaumbile, huququn tabi'iyya, yaani mwanadamu anapozaliwa akazaliwa nazo. Kwa mfano, haki ya kuishi ni haki aliyozaliwa nayo mtu, hajapewa na binadamu mwenzake, na binadamu mwenzake haruhusiwi kumpokonya. Hii ni haki ya kimaumbile. Nataka tusikilizane sana katika hii misamiati. Haki ya kimaumbile, uhuru. Mwanadamu amezaliwa huru, hajazaliwa mtumwa, bali mwanadamu mwenzake anataka kumfanya awe mtumwa. Na ukitizama haki hii katika lugha ya Waislamu na viongozi wao, imetamkwa sana na viongozi wa Kiislamu wakiwemo baadhi ya maimamu kwamba vipi utamfanya mwanadamu mtumwa na wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru, waladatuhum ummahatuhum ahrara. Kwa hiyo uhuru ni haki ambayo kwa mujibu wa hawa ni haki ya kimaumbile. Haki ya kuwa na furaha, mwanadamu ana haki ya kuwa na furaha. Duniani kuna siku ya furaha duniani, na unazungumza vitu gani vinampa furaha mwanadamu? Tangu walipokuwa wakiamini kwamba mali inampa furaha mwanadamu, mpaka wakabadilika mwisho, kwa sababu zile nchi zilizokuwa za kwanza kwa furaha duniani ndio zilikuwa zina watu wengi wanaojiua kuliko zile ambazo zinaitwa hazina furaha. Umuma hilo sio jambo tunalojadili sasa hivi, lakini uhuru, kuwa na furaha, uhai wako ni haki yako zaliwa nayo ya kimaumbile kwa mujibu wa mabwana hao. Kisha wanasema kuna haki nyingine zinaitwa al-huquq al-wad'iyya, haki za kuwekwa na mwanadamu. Nataka tusikilizane vizuri. Haki za kuwekwa na mwanadamu ni kwa sababu Thomas Hobbes anaamini kwamba mwanadamu, nasikilizeni vizuri, mwanadamu kimaumbile ni muovu na ni mtu mbaya. Alkullu aduwwul kull, mwanadamu ni adui wa kila mmoja. Akiachiwa hivi hivi anakuwa mnyama. Sasa katika kutekeleza haki zake za kimaumbile atamnyima haki mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo lazima pawekwe haki na mwanadamu za kumfanya huyu mwenye haki za kimaumbile asivuke mipaka. Ndio mwanadamu akakaa chini akaweka haki na yeye, kuna haki ya kufanya hivi na haki ya kufanya hivi. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya nchi moja tunawekeana haki, inaitwa ni social contract, makubaliano ya pamoja kwamba jambo hili linafaa, hili halifai, hili linafaa, hili halifai, ili zile haki tulizozaliwa nazo tusizitumie vibaya. Lakini tupigie mstari imani ya Thomas Hobbes kwamba mwanadamu anazaliwa ni muovu, ni katili, akiachiwa ataendeleza ukatili, na kila mmoja ni adui wa kila mmoja, alkullu aduwwul kulli. Lakini mwenzake Jean Jacques Rousseau yeye anaamini kwamba mwanadamu kazaliwa mtu mwema, si muovu, lakini anaharibiwa na mazingira. Kwa wale waliokwenda shule, ni mjadala baina ya nature na nurture, aliyekuwa nature na aliyekuwa nurtured, yani kaathiriwa na mazingira au kazaliwa hivyo. Itabaki kwamba Uislamu unasema nini? Mwanadamu kazaliwa mwovu au amezaliwa ni mwema? Wewe unasemaje? Eh?
Asli yako, neno at-tabia, huququn tabi'iyya, haki za kimaumbile. Sisi hatuna msamiati huo at-tabia. Msamiati wetu ni fitra, ukiusoma katika hadithi na ukiusoma katika Qur'an. Sasa kwa wale wanaojua Kiarabu wakasome kitabu cha Al-Allama Taqi Falsafi, ana kitabu ambacho ni mijalladi miwili, namba 1 na 2, kizuri sana, Atiflu baina alwirathati wat-tarbiya, mtoto baina ya tabia za kurithi na malezi. Malezi ni mazingira anayokuta. Tabia za kurithi, je, ana vitu ambavyo anazaliwa navyo kama anavyorithi sura? Je, anarithi tabia pia? Jamani, Waswahili wakikaa kuzungumza wananasibisha tabia za mtu na wazazi wake au hawanasibishi? Wananasibisha. Ina maana Waswahili katika misemo yao wanaamini kwamba mtoto anaweza kurithi na tabia pia, ndio maana yake, sio? Sasa yeye anafanya mjadala, na mjadala huo ametaja wataalamu wengi sana wa elimu nafsi, yani saikolojia, wengi sana, akiwemo yule maarufu kuliko wengine ambaye ni Yahudi, ambaye husomi wewe psychology ile utamsoma. Akamjadili sana, lakini katika kuonyesha kwamba mimi nataka kutoa mukhtasari kwamba kuna mambo ambayo mtoto anarithi kwa wazazi hata kitabia. Umeelewana? Yaani tunataka kusema urithi una nafasi na mazingira nayo ya nafasi, lakini kabilia mambo fulani fulani Mungu kayapa chachu ya kuweza kuwa mazuri. Kullu mauludin yulad ala alfitra, kwamba kuna mazingira ambayo Mungu kayaandaa ya mtu kuweza kuwa mwema na uwezo anao, hata kama atazaliwa na tabia za kurithi. Tunasema zile tabia za kurithi itakuwa mtihani wake aliopewa na Mungu. Sasa anatakiwa afanye mabadiliko na amepewa kabilia, uwezo. Si tumesema hapa Mungu akasema walaqad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu huyu ni Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu amepewa heshima, lakini pale alipowekwa kwenye heshima akapewa uwezo wa kupiga hatua za mbele na uwezo wa kurudi nyuma. Umeelewa? Hiyo inaitwa kabilia. Uwezo wa kupiga hatua za mbele, atafikia mahala atakuwa inna akramakum indallahi atqakum, hizo jitihada zake. Akirudi nyuma kutoka pale alipowekwa atakuwa kal an'ami bal hum adallu. Lakini huo uwezo kapewa. Yaani kwa lugha nyingine, mwanadamu yoyote akitaka kuwa mwema anaweza. Jambo hilo limo mikononi mwake, amepewa uwezo huo. Kama ambavyo akitaka kuwa muovu anaweza, na ndio maana ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tuyaache hayo. Huo ni mtazamo wa kinini wa Kiislamu. Hatuamini moja kwa moja anachokisema Hobbes na John Locke wala anachokisema Jean Jacques Rousseau, Mfaransa huyu. Mmoja anaamini anazaliwa ni muovu, huyu mwingine anaamini anazaliwa ni mwema. Lakini itikadi ya Kiislamu ni mizani ya kubalance baina ya wema na uovu. Kisha hapa katikati uliposimamishwa wewe, mbele yako kuna wema, nyuma yako kuna uovu, ukapewa kabilia, uwezo wa kuwa mwema zaidi au kurudi nyuma ukawa mwovu. Hivi ndivyo Muislamu anavyoamini. Sasa suala la msingi ni kwamba hizi haki za kuwekwa na mwanadamu, acha zile za maumbile, mwanadamu huyu anatumia kigezo gani? Nyie ulizeni swali hili jamaa, halihitaji usome sana ili uibue swali hili kwamba jamaa, tunapoamua kwamba hizi ni haki tumeziweka sisi, tunatumia kipimo gani? Wewe unadhani unatumia kipimo gani? Unaweza ukasema la akili bwana, mwanadamu kapewa akili, sio? Naam, akili ni mizani, na akili yoyote ile ambayo haijachafuliwa na mazingira haikosei. Lakini mtu akizaliwa katika mazingira machafu hufisidi akili yake, ikawa Anayaona mema ni maovu. Tena la yashuruna, Mungu anasema hivyo, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin hahisi.
La ya'lam.
Aya nyingine hajui. Ina maana akili inaweza ikachafuliwa, ikiingia uchafu inachafuka, lakini akili mujarrad inahukumu sawa sawa. Haya, nyinyi mmetumia nini? Nataka muende na hili swali, mmetumia nini kuweka haki zile? Na hapa ndio kuna msingi wa tofauti ya sisi na wao. Lakini nawasaidieni kwa upande mwingine kwamba kuna kutumia wengi ni moja katika hoja zinazotumika, kwamba wengi wamesema jambo hili linafaa, haya linafaa, sheria inapitishwa, sio? Yarhamukallah. Mbali na kutumia akili, kuna kanuni ya wengi, na ndio inaitwa demokrasia. Abraham Lincoln aliwahi kuwa rais wa Marekani mwaka 1860 hapo mwanzoni mpaka 64 kama sikosei. Abraham Lincoln, yeye ndio msemo wake wa tafsiri ya demokrasia maarufu kuliko mingine, kwamba ni serikali ya watu iliyowekwa na watu kwa ajili ya watu. Haya ni maneno ya nani? Abraham Lincoln, kwamba demokrasia ni kuwepo na nchi ambayo ile serikali ni ya watu na walioiweka ni watu, na sababu ya kuiweka ni maslahi yao kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kinachopimwa ni nini? Ni wingi wa watu. Wameona kwamba hili linafaa, likapitishwa, likawa ni haki. Na tunarudi kule kwa wale wanafalsafa watatu katika dhana ya makubaliano ya kijamii, social contract, kwamba kuna makubaliano baina ya jamii na serikali. Sasa leo hii sisi tunafahamu kwamba kura zikipigwa, wengi wakisema hivi ndio linakuwa sawa, sio? Ukienda kinyume, umekwenda kinyume na makubaliano ya kijamii, basi wewe umefanya kinyume na haki. Sasa suala ni kwamba, je, sisi Waislamu tunaamini kwamba haki inapimwa kwa wengi, kwamba wengi wape? Ile kusema hizi ni haki za binadamu kwa sababu tumekubaliana. Hivi mkikubaliana zinakuwa kweli ni haki? Watu hawawezi kukubaliana kwenye batil. Haiwezekani pakawa na kongamano la watu katika batil. Wamekaa wamekusanyika wakaamua jambo lakini la batil, inawezekana kabisa. Ndio maana sisi Waislamu tunaamini kwamba haki inaainishwa na Al-Haq mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Haki ni ile inayoainishwa na Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mwanadamu hii huu Uislamu, nyie mmesema haki za kimaumbile na haki za kuwekwa na mwanadamu, sio? Si tunasema haki zote zilizowekwa na Mungu zinakwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Ile haki ambayo haitambuliwi na Mungu ni kinyume hata na maumbile ya mwanadamu. Ndio maana Mungu anasema kwenye Qur'an katika aya nyingi mnazozijua, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, basi elekeza uso wako kwenye dini. Na hapa lidini bitaarifu ya Uislamu, elekeza uso wako kwenye dini ya Uislamu. Kwa sababu gani, ewe Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hii dini ni fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ndio maumbile ya Mungu ambayo amewaumbia watu. Yani hii dini sheria zake zinabeba haki zinazokwenda sambamba na maumbile, hazijaja kutoa hukumu za mambo kinyume na maumbile. Kama unazungumza huququn tabiia, si tunazungumza huququn fitria, kwamba haki zote ni za kimaumbile zile zilizokuwa katika Uislamu. Hili linahitajia mifano ili tuelewe. Tukisema Uislamu ni dini inayokwenda sambamba na maumbile, maumbile sio mwanadamu, maumbile kwa ujumla. Kuna mifano nimewahi kuitoa, lakini nitaongeza kidogo kwa ajili ya kuelewana. Kwa mfano, sheria ya Kiislamu, ninawapeni mfano mjue taratibu ambazo haziko kinyume na maumbile na zile ambazo zinakwenda sambamba na maumbile.
Ndugu zangu, kwa wenzetu ukisema siku mpya imeingia, hivi maumbile yanakuonyesha chochote? Ukisimama hivi wewe saa 6 ya usiku, saa 6 kasoro dakika 1 usiku na saa 6 na dakika 1 usiku, unaona tofauti? Kuna kitu chochote kinachotokea pale kuonyesha imeingia siku mpya? Jamaa, kuna jambo la kimaumbile linalokugutusha kwamba bwana, sasa tumeshatoka leo tumeingia kesho. Ile saa 6 usiku kasoro dakika 1 na saa 6 usiku ile dakika 1, kuna tofauti? Hakuna. Kiislamu siku inapoingia unasema sasa imeingia siku nyingine. Kuna tofauti ya kimaumbile unaiona? Unaona nini? Mwanga umetoweka, kiza kime. Hayo ni maumbile. Hayo maumbile yanakuambia kwamba sasa tumetoka, tumemaliza siku. Vipi? Maumbile ya Mungu yametuambia siku imekwisha, imeingia nyingine. Sheria zinazokwenda sambamba na maumbile. Mfano mwingine, duniani nchi nyingi, mtu mzima ni yule ambaye amefikia miaka 18. Baadhi ya nchi zimesema miaka 16. Ndio maana kuna mzozo mkubwa katika haki za binadamu kwamba mtoto kuolewa haifai, na mtoto mwenyewe ni yule ambaye hajafikia miaka 18. Tuko pamoja jamaa? Na kuuliza miaka 18 ndio inaainisha utu uzima wa mtu. Yaani ikifika miaka 18 leo ndio birthday yako, kuna kitu unachokiona pale jamaa kabadilika kama mtu mzima. Na kuulizeni, yule mtu ile birthday yake kwamba ndio leo anaingiza miaka 18, ukimtizama unaona kashabadilika, sasa ni mtu mzima. Kuna kitu kinakuonyesha pale? Haya, mtu mzima Kiislamu ni nani? Kwa watu kusoma fiqh na hata wasiosoma fiqh, ambaye sasa ni mukallaf, analazimishwa na sheria, ni yupi huyo? Baligh. Na alamatul bulugh, zile alamatu ni kama ni kijana wa kiume utaona sauti imebadilika, ndio ulama wa fiqh wanasema, sio? Kidevu kinaanza kubadilika vile vile, sio? Unakuwa na ndevu nyingine, sio? Anaweza kulala akaota, sio? Kwa lugha nyingine anaweza kuwa baba. Yaani biolojia, maumbile anasema anaweza kuwa baba. Sasa hata kama anavaa nguo za shule jamaa, hata kama anavaa kaptura shuleni, imesema avae kaptura, huyu tayari ni mtu mwingine jamani, maumbile anatuambia mtu mwingine. Umeelewana jamani? Mnaenda kuwakusanya watoto wa kike na wa kiume, wanasema watoto, wakati si watoto. Kisha mnazidi kujidanganya, wakifikia mahala huyu kijana akamharibu yule binti, tunasema hivi, tunasema mimba za utotoni. Akishafikia kibinti umri ambao sasa Waswahili wanasema amevunja ungo, ni lugha ya tafsiri, sio? Wanasema vile ameanza kutembelewa na mgeni wake wa kila mwezi, sio? Amefikia mahala kifua chake kimeanza kubadilika, tunasema maumbile yamebadilika na anaweza kuwa mama huyu, na sheria inasema huyu ni mukallaf, huyu sasa, huyu ni mtu mzima, hata akifanya dhambi ni yeye. Na Uislamu unaweka uwiano baina ya kukua kibiolojia na kukua kiakili. Sasa ukianza kuniambia vyakula vya kisasa, mahormones haya kwenye sijui makuku, mtu anakuwa haraka, hilo ni tatizo lenu nyie binadamu, sio tatizo la Mungu. Hiyo ni secondary issue wanasema, yaani ni jambo namba mbili, la msingi sio hilo. Kwa hivyo natoa mifano tu tuelewe kwamba haki inapatikana katika sheria za Kiislamu na haki yenyewe ni ya kimaumbile, kwa sababu inakwenda sambamba na maumbile. Watu wengi wanadhani kwamba mwanamke akiachika, akipewa talaka, hukaa eda miezi mitatu. Hapana, hakai miezi mitatu. Nani kasema miezi mitatu? Kisheria hakai miezi mitatu, anakaa hedhi tatu. Ikhtilafu ilikuwa ni kwamba Ni baada ya kutoharika mara ya tatu au kabla hajatoharika eda inakwisha? Hiyo ni tofauti. Lakini Qur'ani haya imetaja hilo, haijahesabu miezi, imezungumza hali fulani ya kimaumbile ikimpitikia mara tatu. Tuko pamoja jamani? Haya, nawaulizeni ili tuelewe zaidi kwamba hivi ukisema mwezi mpya umeingia, wenzetu wazungu, huu mwezi ni mrefu, mwingine ni mfupi, ni kitu gani unakiona kinachokuambia mwezi sasa ni mwezi mwingine? Kuna jambo la kimaumbile la kukutusha? Haya, mimi sina kalenda, nitajuaje? Maumbile yakaniambiaje? Lakini huku katika Uislamu unaweza ukadetermine hata tarehe, yaani ikifikia kuwa kuna mbala mwezi, mtu anajua kabisa hizi ni ayyamul bidh, siku nyeupe. Kwa hivyo tuko katikati ya mwezi. Maana Mwenyezi Mungu kwani ametuletea kalenda? Kalenda si ubunifu wa mwanadamu. Sasa mimi sina kalenda, mtajuaje? Maumbile yananiambia oh, usiku una namna mnavyoona mbala mwezi, tuko katikati ya mwezi, mpaka mwezi uende hata ada kalurujuni qadim, kama katika sura ya Yasin inavyosema maumbile. Alafu tunasema umetokomea sasa, kisha unakuja unaandaa, tunasema mwezi mpya. Maumbile yanatuambia ndio mwaka, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, mpaka mwisho wa aya. Na ni mfano tunatoa. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaamini kwamba alkitaba wal mizan ni kwamba yaliyokuwa ndani ya kitabu yote ni mambo ya mizani ya maisha na yote ni mambo ya kifitra, na haki tunaijua kupitia kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe anaposema hili ndilo na hili silo. Hawa binadamu wanataka kutudanganya sisi, kama wanatudanganya kila siku kwenye siku, wanatudanganya kwenye masaa, wanatudanganya kwenye maumbile yetu, wanatudanganya kwenye vitu vingi. Tungetambua kwamba hawa watoto wakishafikia umri wa kubalehe, tukachukua hatua za kuamiliana nao kama watu wazima, tungeepuka matatizo mengi sana. Ndio maana Mtume tangu mapema anasema watenganishe mtoto wa kike na kiume kwenye kitanda. Walipoacha kufanya hivyo, balaa nyingi zinatokea, sio tena kwa watu wengine ndugu, kwa sababu ya kuona mtoto ni mtoto mdogo tu. Ndugu zangu, ikiwa haki inafahamika kwa wingi kuamua, ukisoma Qur'ani aya tukiamua kuzisoma hapa hatutomaliza bila mbadala. Aya zinazokemea wingi kwamba ni kigezo cha haki na zinaonyesha kwamba wingi sio kigezo. Ndio Mungu katika aya hii anasema faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim hanifa, lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Lakini watu wengi hawajui. Hata tunayosema ya kwamba dini hii ndio mfumo sasa wa maisha, ndio haki, wengi hawajui. Kwa hivyo wanaojua wangapi? Wachache. Kwa hivyo haki haipimwi kwa wengi, kwamba zile haki za social contract ni makubaliano ya wengi, na wengi wakishakubaliana inakuwa ni haki. Si tunasema kwamba la, kukubaliana kwa wengi ya kuifanya haki kuwa ni haki, wala kuifanya batil kuwa ni batil. Aya nyingine Mungu anasema amtasibu anna aktharahum yasma'una au yaqilun, kwani unadhani wengi wao wanasikia au wanatumia akili? Wengi hawasikii wala hawatumii akili. In hum kal an'ami bal hum adallu sabila. Aya nyingine wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache sana katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Maanake wengi hawamshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwasikiliza wengi hapa duniani watakupotosha njia sawa sawa. Wengi ukiwasikiliza watakupotosha, maanake wasipopotosha ni wachache. Kwa hivyo wingi si kanuni ya kuitambua haki. Watu washakubaliana wengi na wakapiga kura, lakini wakagundua kwamba waliompa kura hakuwa yeye anayefaa, si yeye.
Walikosea, kisha baadaye wanaandamana, hatumtaki. Lakini si ndio nyinyi wengi mlimchagua? Na aya nyingine nyingi hatutaki kuzisoma zote, lakini ukirudi katika Qur'ani utagundua kuna makundi machache yamesifiwa na Mungu akaonyesha kwamba wako wachache walikuwa madhubuti, wametambua haki, wameishika haki, na kwa bahati mbaya haki ina maadui wengi sana. Katizame katika historia, waliopigania haki hali yao ilikuwaje? Na yoyote yule ambaye atakuwa amesimamia haki hata ndani ya familia tu, hali yake inakuwaje? Ujue kwamba haki haipimwi kwa watu wengi. Na Imam Ali amesema usiitambue haki kwa watu walioshikamana na lile jambo. Itambue haki, utawajua walioshikamana haki. Kwanza itambue haki yenyewe. Ukirejea katika vita vya Badri, Waislamu walikuwa wangapi? Vita vya kwanza kabisa 300 na baadhi ya riwaya zinasema 313, nyingine 315, 18, lakini 300 na sio. Alafu na makafiri wa Kikureishi walikuwa wangapi? 1000 na zaidi. Walipopigana nani alishinda? Ni wale wengi au wachache? Wachache walishinda. Na haki haipimwi kwa wengi. Ingine haki inashinda hata kama wengine haki wenyewe ni wachache. Ukirejea katika kisa cha Jaluti na Taluti, panasemekana hivyo hivyo watu wa Taluti walikuwa wachache sana. Ukisoma katika sura Al-Baqara utaona kwamba qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, waliomba wapate kiongozi ili waongoze katika mapambano. Mungu akawaambia, hal asaitum in kutiba alaykum alqital alla tuqatilu, tahadharini jamaa, msije mkafaradhishiwa kupigana alafu mkakimbia. Nyie wenyewe mmetaka mpambane na dhalim Jaluti, lakini tizameni bwana, kusema sio kufanya, sio kutenda, sio au mkajitetea. Wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, vipi itakuwaje sisi tusipigane bwana Mwenyezi Mungu wakati tushatolewa katika miji yetu na watoto wetu na familia zetu? Falamma kutiba, walipofaradhishiwa, tawalla, walikengeuka, lakini wachache walitoka. Sasa Mungu anasema hivi, falamma fasala Jalutu biljunudi, Jaluti kiongozi waliopewa na Mungu alipotoka na jeshi wanakwenda kupigana. Tusikilizane vizuri. Qala inna Allaha mubtaliikum binahari, aliwaambia watu wake, bwana, huko tunapokwenda Mungu atatutia mtihani wa mto. Mto wa nini? Wa maji. Faman shariba minhu falaysa minni, kwa sababu tuna kiu sana sote sisi, tuko katika siku ya Al-Abbas jamaa, na maji ni maudhui muhimu sana ya siku ya Al-Abbas kuanzia jana, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaambia kupitia yule kiongozi ambaye ni Jalut, anawaambia inna Allaha mubtaliikum binaharin, Mungu atakutieni mtihani wa mto njiani na nyie mna kiu. Faman shariba minhu falaysa minni, yoyote atakayekunywa katika mto huo maji hayo, yeye hatakuwa katika watu wangu. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, ila atakayechukua kidogo kwa mikono yake kidogo, yani kama vile anaonja tu. Ujue wana kiu, ujue wana safari ndefu, ni jangwani, wanakwenda kupigana. Matokeo yake yalikuwaje? Fasharibu minhu illa qalilan minhu, wengi wakanywa bwana, wakashindwa, ila wachache katika wao. Na hii ni aya ya Qur'ani katika sura Al-Baqara, sio? Wengi wakashindwa wakanywa yale maji, japokuwa tayari tahadhari walipewa.
ila wachache katika wao. Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kwamba asilimia kubwa walifeli mtihani. Mungu anasema falamma jawazahu huwa walladhina amanu maa, walipovuka mto huo yeye Jaluti na wale walioamini na yeye jeshi lake lote washafika mbele, wanakabiliana na jeshi la Taluti. Hawa jamaa waliokunywa maji walikuwa wengi zaidi, sio kuliko wale ambao hawajanywa. Waliokunywa maji ambao wengi walisemaje? Walisemaje? Waliingia vitani jamaa, qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi, hatuna nguvu, hatuna uwezo leo kupigana na Jaluti na Taluti na Jaluti na jeshi lake, hatuwezi kupigana na Jaluti. Hawa walikuwa ni watu wa Taluti, ikiwa nimekosea kuitamka. Taluti ndio aliyoteuliwa na Mwenyezi Mungu, Jaluti ndio walikuwa wanapambana naye, sio? Kwa hiyo wakasema la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi, hatumuwezi leo sisi. Wakashindwa kuingia vitani. Lakini wale ambao waliweza kushinda hawakunywa maji walisemaje? Walitawakkal kwa Mwenyezi Mungu wakasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Wangapi wachache katika historia waliweza kushinda wengi kwa idhini ya Mungu. Si twendeni bwana, kwa sababu kanuni ni kwamba kama kuna jambo mwanadamu mwenzako aliliweza na wewe unaliweza, kwa sababu linawezekana. Kama kuna jambo mwanadamu mwenzako ameliweza na wewe pia unaliweza, kwa sababu linawezekana. Wakachukulia kipimo hicho, wakajifunza kutokana na historia, wakasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni makundi mangapi machache yalishinda makundi makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wakaingia katika vita, fahazamuhum biidhnillah wa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu almulka walhikma, wakashinda pamoja na uchache wao, watu inasemekana 300 na kama vile watu wa Badri wakaweza kushinda. Katika riwaya, mmekielewa kisa hiki vizuri. Katika riwaya pametajwa kwamba Imam Hussein alayhi salam alikuwa na watu 62 au 72. Al-Yaqubi katika muarrikhina wa ahli sunna ametaja ni 62 au 72 ndio watu wa jeshi la Imam Hussein, 62 au 72. Ukienda kwa Al-Mas'udi katika ulamai vile vile wa ahli sunna, Al-Mas'udi maarufu ameandika hata kuhusu lugha ya Kiswahili. Yeye ni katika watu waliosafiri sana Al-Mas'udi. Al-Mas'udi na Al-Idrisi na Ibn Battuta ni watu ambao wamehusika sana na jiografia, dunia inawataja sana. Wengine wamesafiri kuliko hata Marco Polo wa Ulaya, kilomita nyingi duniani na kuandika na kuchora ramani za awali kabisa za dunia. Katika Waislamu nani? Ibn Battuta, Al-Idrisi, Al-Mas'udi. Al-Mas'udi ameandika kuhusu ukanda wetu huu na maisha yetu. Al-Mas'udi ameandika watu wa kwanza waliokwenda bara la Amerika kabla hata ya, sio kabla tu ya kuzaliwa kwa Christopher Columbus, yani miaka kadhaa kabla hata ya Christopher Columbus kuwepo. Amezungumza kuhusu Bahru Dhulumat, Atlantic Ocean, ikiitwa Bahru Dhulumat, na watu waliosafiri. Kwa hivyo huyu Al-Mas'udi ni muarrikh vile vile. Yeye anasema kwamba wale wafuasi wa Yazid na Ubaidullah ibn Ziyad na Umar ibn Saad, yeye anasema walikuwa 28,000. 28,000. Imamu Sadiq katika baadhi ya riwaya na Imamu Sajjadi wanasema kwamba walikuwa 30,000 jeshi la Yazidi.
At-Tabari mnamfahamu, ana tafsiri na ana tarikh. At-Tabari yeye anasema ni 14,000. Vyovyote itakapokuwa, hakuna aliyetaja wafuasi na jeshi la Imam Hussein linaofikia 100, hakuna aliyetaja. Hapo hapo baina ya 60 na 80. Kuna wanaotaja mpaka karibu 80. Aliyetaja 62 au 72 ni bwana wetu tuliomtaja Al-Yaqubi katika tarikhi yake, Tarikh al-Yaqubi. Basi tuseme 100 wanalingana na idadi ya chini tuliyoitaja hapa ya At-Tabari 14,000, 28,000 mara mbili yake aliyotaja Al-Mas'udi, 30,000 aliyoitaja Al-Imamu Sadiq na Al-Imamu As-Sajjad. Hao wanakwenda kupigana ni kichekesho, yani ni kituko sana. Hurr ibn Yazid ar-Riyahi ndio mtu wa kwanza kufika Karbala. Jeshi lake lilikuwa na watu 1000. Hilo tu lilikuwa linatosha kwa mkubwa. Ndio walikwenda kupigana na Imam Hussein. Lakini nakuulizeni swali, Imam Hussein alishinda hajashinda? Angekuwa hajashinda tusingekaa sisi vikao, kwa sababu hakuna vikao vya kumtaja Yazidi duniani. Ushindi wa kimaana ambao utaendelea na yaumul qiyama. Na Imam Hussein, mtaniwia radhi leo narefusha kidogo kwa sababu ya kuunganisha zile siku za Al-Abbas. Al-Imam Hussein katika safari yake alikuwa akizungumza mengi, miongoni mwa hayo katika maudhui yetu ya haki, Imam Hussein alikuwa akipigania haki. Katika maneno yake aliwaambia watu, ala tarauna anna alhaqa la yu'malu bihi, nyie hamuoni kwamba haki haifanyiwi kazi? Walbatila la yutanaha anhu, nyie watu wengi mlojaa mnaijua haki kwa kigezo cha Mungu. Ala tarauna anna alhaqa la yu'malu bihi, hamuoni kwamba haki haifanyiwi kazi jamaa? Walbatila la yutanaha anhu, na batil haikatazwi. Nyote mmenyamaza tu jamaa. Kisha akasema liyarghab almu'minu fi liqa'i rabbih muhiqqa, basi na atamani apende mu'min yoyote yule kuwa atakutana na Mungu akiwa na haki. Muhiqqa, liyarghabu almu'min fi liqa'i rabbih muhiqqa, fa inni la ara almauta illa sa'adatan wal hayata ma'a dhalimina illa talama inna an-nasa abidu ad-dunya wad-dinu la'iqun ala alsinatihim yaqutunahu ma darat ma'aishuhum fa idha muhisu bil bala'i qalla ad-dayanun. Anataka kuambia hao Waislamu lakini hawana dini. Dini iko katika ndimi zao tu. Mimi ninaona kwa sababu inatakiwa mu'min awe anatamani sana akutane na Mungu akiwa katika haki. Riwaya zinasema alitoka Imam Hussein na kundi la umma. Hawakuwa watu hawa tuliowataja. Watu walikuwa wakijua haki. Barua zilizokuja kwa Imam Hussein kutoka Kufa, lau kama lile jeshi ni jeshi kubwa sana, zinamwambia aqdim ilaina, njoo, ukija utakuta jeshi madhubuti tunalo, tunakusubiri. Na Imam Hussein alijua kwamba kuchukua watu tu haifai, yarhamukallah, lazima liwe jeshi la kisawasawa. Yeye hakuwaambia kwamba inna Allaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Hakuwaambia hivyo, bali alikwenda akafika mahala ni kiza usiku, akazima taa zote, akawaambia kandili zote zizimeni, pakawa kiza. Akawaambia innal qauma yatlubuna, watu hao jamaa tunakwenda hawakutakini nyinyi, wanataka nini? Mimi ndio ninatakiwa. Sasa jamaa, mimi nimezima taa hizi zote ili kiza hiki, ittakhidhuhu jamala, chukueni fursa hiyo, mpande farasi mkimbie, mniache. Mtu asione haya kuondoka. Maana kuna kuoneana haya, sio?
Kwamba watu watanionaje mimi naondoka, watahisi nimemwacha Hussein, niseme si shujaa. Sasa Imam Hussein li raf'i al-haraj akazima taa, ndio hiyo mudhalikum binahri. Haya jamani, ondokeni, mimi ndio ninayetakiwa, sio nyie. Na huku tunapokwenda jamaa, hatuendi kukusanya ngawira, tunaenda kufa, tunafuata mauti. Anayetamani ngawira aondoke saizi mapema, kwa sababu hatopata. Wanasema vitabu vya historia vinasema palisikika sauti tu za kwato za farasi, watu wana kwa lugha ya vijana wanachomoka, wanaondoka, wanaondoka. Ndio yale mtu kama ni jamaa wako unamuita pembeni, tuondoke bwana, hapafai, tuondoke, hamna kitu, tuondoke. Akija kuwasha taa ana watu hao 70 70, wengine watu washaondoka, washakimbia. Alisikitika, alisema hili ndio jeshi ninalolitaka, sijawahi kuona wafuasi kama nyie. Sasa unawasifu vipi wakati uliwaagiza watu ondokeni, natakiwa mimi? Kwa sababu ule ndio ulikuwa mtihani kwamba jamaa, kama kuna watu wale wanaojaza tu nafasi, lakini watakimbia vitani, tuwataki, bora waondoke asubuhi mapema, wasiende kutuaibisha huko. Kwa hiyo jamaa waliondoka wengi. Mara nyingi tujiulize kwamba na wewe ungekwepo wakati ule, ungebaki au ungeondoka? Hilo swali la msingi. Lakini bado unaweza kubaki. Unafanya nini sasa hivi? Unaishi maisha gani? Je, bado umebaki na Imam Hussein au ni katika wanaokimbia? Isiyo unakuja hapa lakini wewe ni katika wanaokimbia. Mambo yakiwa sawa sawa yameiva sasa, wewe huonekani. Mara nyingi tunawaambia mashehe, usipande mimba ukajidai shujaa, kutukana wengine, kuonyesha hivi makafiri manini, alafu mambo yakiharibika unakimbia. Kama unajua kupigana fanya hivyo, lakini wale wanaosema sana mara nyingi ni wale ambao wanakimbia wa kwanza. Kwa hiyo jamaa akakimbia bwana, akiwasha taa ana wafuasi wachache na familia yake. Hakusema mara mambo yako hivi, acha mrudi. Akasema tunakwenda. Inamalizia kwa kusema kwa sababu yale niliyoyasema mwanzoni, Imam Hussein asinge sacrifice, asingejitolea ile damu na familia na wengine, tusingeshtuka. Na kama tusingeshtuka tungewajua Ahlul. Kama tusingeshtuka ni pigo kubwa la umma, kwa sababu sio sisi peke yake tumeshtuka. Baada tu ya kuuawa Imam Hussein palitokea mapinduzi mengi ya Waislamu kujilaumu, jamani, tumeacha namna hii mpaka mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, familia yake imefanywa hivi na sisi tupo, watu wakatubu, thaura nyingi zikasimama. Unadhani Imam Hussein angenyamaza kimya, sisi tungeshtuka? Tungeona ukubwa wa jambo, tungehisi ile dhulma namna ilivyokuwa, au ingekuwa ni dini ya Banu Umayya waliyadhu billah. Kwa hiyo kuthamini yale aliyoyafanya Imam Hussein, lazima sisi tuliofikiwa na mambo haya tuyafikishe kwa wengine ambao hawajafikiwa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, walhamdulillahi rabbil alamin.